Kwamba bado tuna watu ambao wana uwezo wa kusimamia maadili katika jamii tunayoitarajia. Ndugu zangu, ninawathibitishia mimi kama kamanda wenu wa ulinzi na usalama ndani ya mtaa wa Dovya kwamba usalama wenu upo madhubuti na tunaitetea na tutailinda kwa gharama yeyote ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wazee muamini kwamba mko salama, lakini wazee ninyi mna watoto wenu mnaokaa nao nyumbani. Hawa watoto wapo wahalifu na wapo wasiokuwa wahalifu. Wale ambao wanajua kabisa mtoto wangu tabia zake haziko sawa, kaa na mtoto wako, mkanye mwanao, mwambie mtaa huu wa Dovya inahitaji watu waliostaarabika, na ndio maana leo hii tumewaletea chuo kutoka Msongola ili angalau iwapunguze hawa watoto wetu, iende kawafundishe maarifa ya kutengeneza na kujenga Tanzania mpya yenye matumaini na yenye faraja kwa watoto na kizazi kinachokuja. Ninaamini kwamba taarifa hii tunaifikisha sehemu iliyokuwa salama na tunaifikisha sehemu iliyokuwa mwafaka, kwa sababu hapa waliokuwepo hapa wote ni wazazi. Kwa kuwa nyinyi ni wazazi, mna wajukuu, mna watoto, tunahitaji Dovya iliyokuwa salama, tunahitaji Dovya ambao ina uwezo wa kuwakaribisha wawekezaji, ina uwezo wa kuwapokea wapangaji kutoka sehemu yoyote na wakaamini usalama wa mali zao na usalama wao ukawa madhubuti ndani ya mtaa wa Dovya. Kama una mwanao ambao unajua kabisa mwanangu huyu tabia zake nazijua kwamba ni mdokozi, ni mvuta bange kijiweni, ninawathibitishia kwamba kwa sasa vitendo vya ulawiti na ubakaji wa watoto tuna muda mrefu hatujasikia ndani ya mtaa wetu wa Dovya, lakini zilikuwepo, lakini tunapambana navyo, na sasa tunapambana na uhalifu wa watoto wenu wanaowakaribisha watu kutoka nje ya mtaa huu, wanaowakaribisha vijana kuja kutuharibia na kubeba mali zenu. Tunaombeni tushirikiane, ulinzi wa mali zetu, ulinzi wa umma ni yetu sisi sote. Tupeane taarifa, tuwakanye wapangaji wetu, tuangalie mienendo yao wapangaji tunaowapangisha. Tunaombeni mfikishe taarifa kwa wajumbe wenu ambao mko karibu nao, wajue huyu mpangaji wangu kafika hapa, lakini ametokea sehemu fulani, na sisi tufuatilie nyendo zao wapangaji. Sio, mnanielewa baba zangu? Sio, mnanielewa mama zangu? Walinzi wa kwanza ni akina mama ambao wanabaki nyumbani. Nyinyi mnaona matukio mengi sana, lakini uoga mnasema kwamba ushahidi ni nini? Wanasemaga kwamba ushahidi ni nini? Ni kesi. Ushahidi sio kesi. Ushahidi ni kutengeneza mazingira ya kubaki kuwa salama. Tunaelewana? Ushahidi sio kesi. Ushahidi ni kutengeneza mazingira ya kubaki kuwa salama. Mjukuu wako abaki kuwa salama, mtoto wako abaki kuwa salama, na wewe pia ubaki kuwa nini? Salama. Bila usalama hapa pote tusingekuwepo, lakini kwa kuwa tuko salama, tumebahatika, tumefika hapa. Kuna wenzetu wana majeraha, kuna wenzetu wako huko wanasema nikitoka mji utakuwa haina nini? Amani. Ni kweli si kweli? Ninawaomba, sisi sote ni walinzi. Mimi nimeitwa tu kamanda, lakini nawasimamia nyinyi. Bila nyinyi siwezi nikasimamia hii ukamanda. Nyinyi ndio mnasababisha mimi nisimamie nini? Ukamanda. Msingekuwepo mimi ningewalinda kina nani? Eh? Watoto wenu wasingekuwepo ningewalinda kina nani? Wajukuu zetu wasingekuwepo mimi ningewalinda kina nani? Kwa hiyo tunahitaji kwamba sisi sote ni wajibu wetu. Mimi nawatakieni kila laheri. Uchaguzi bado nawasisitiza kwamba ili tusilidharau. Nadhani ndani ya miaka yote wazee tumewatambua na tumewafikia chini ya uongozi wa mama mjasiri, akaona kwamba tuwatambue uwepo wenu ndani ya mitaa na ndani ya vichochoro mliokuwepo. Mjitokeze kugombea nafasi kwa ajili ya kuwatetea wenzenu, kwa ajili ya kuwatetea Maslahi mapana ya wajukuu zenu na sisi ambao ni wazee watarajiwa. Tukiwakuta mmeshatutengenezea njia iliyokuwa salama, sisi tukija tunamiminika tu tunapita hizo njia zenu kwa ajili ya kumaliza uzee salama. Asanteni sana.
Haya.